Mzozo kati ya Rais wa Rwanda Paul Kagame pamoja na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi umeendelea kuchukua sura mpya, na hii ni mara baada ya ujumbe wa Rais Paul Kagame wa Rwanda alioandika katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Sasa kile ambacho kimeendelea kuzua wasiwasi na kuonesha pengine hasa msimamo wa Rais Paul Kagame ni baada ya kusema kuwa amejitayarisha kwa mabaya zaidi kuhusu mzozo kati yake na taifa la Kongo. DR Congo inaishutumu nchi ya Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa Kongo wa M23 na hivi majuzi imesitisha mikataba yote ya biashara pamoja na ushirikiano. Hata hivyo, taifa la Rwanda limeendelea kukanusha madai hayo. Rais Paul Kagame anafanya mazungumzo na mwenzake wa Kongo hii leo siku ya Jumatano katika mji mkuu wa Angola wa Luanda. Mazungumzo hayo yanasimamiwa na Rais wa Angola Joao Lourenco. Lakini kabla mkutano huu, Rais Kagame ametuma ujumbe katika mtandao wa Twitter wenye utata akisema anajiandaa kwa mabaya zaidi. Ujumbe huo unasomeka kuwa natarajia mema kwa sisi sote, Kongo na Rwanda, lakini kama yaliyo bora hayatakuja watatukuta tumejiandaa kwa mabaya. Hiyo ndiyo njia ya kwanza ninayoishughulikia. Ninajiandaa kwa mabaya, lakini nawatakia mema zaidi na ninamaanisha. Rais wa Rwanda anasema hakuna suluhisho la kichawi katika mvutano kati yake na majirani hao wa Kongo. Na hapa namnukuu, hakuna suluhisho la uchawi hapa kwangu zaidi ya kuwasilisha ukweli kama ninavyouelewa, na ukweli umewasilishwa. Sio watu kuunda ukweli wao wenyewe au kufikiria tu kwamba watatoa suluhisho kwa upande mmoja au mwingine. Mimi ni Harith Jaha.